Mungu wetu, asante kwa kazi ya ajabu ambayo unaendelea kuifanya katikati yetu. Umetutoa mbali na watu wengi katikati yetu wamefikia mahali ambapo moyo wa kuhubiri Injili umekuweko ndani ya kila mmoja na matunda yanaendelea kuwa dhahiri. Karibu tena Roho Mtakatifu leo uendelee kutufundisha ili izidi kuwa faida kwetu tunapozidi kutafakari juu ya uvuvi wa watu katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo lina kichwa sasa, hali ya kiroho ya wenye dhambi. Hali ya kiroho ya wenye dhambi. Hali ya kiroho ya wenye dhambi. Tulijifunza katika somo lililotangulia Jumapili iliyopita ambalo tuliangalia umuhimu wa maombi katika uvuvi wa watu. Tukasema tukienda kuhubiri tu, kwa sababu tunajua maandiko, kwa sababu tunajua tunaanzia wapi kuhubiri, tunamalizia wapi, na tukawa tunahubiri tu bila maombi, tutafanya kazi ya kuchosha, lakini tusione matunda yanayokusudiwa. Tukajifunza kwamba kuhubiri kwetu lazima kuambatane na kuomba, lazima kuende sambamba na maombi. Mikakati yetu ya kuhubiri lazima iambatane na mikakati ya kuomba. Ikiwa tunapanga mikakati binafsi ya kuhubiri, nitahubiri katika mabasi wiki hii, nitahubiri katika stendi, nitahubiri sokoni, lazima vile vile tupange mikakati ya kuomba. Labda wiki hii nitafunga namna gani? Labda wiki hii nitakuwa labda na saa moja kila siku ya maombi na kadhalika. Nitaomba asubuhi, nitaomba usiku, nitaomba. Lazima kuwe na mikakati ya maombi, na maombi ambayo unaona kabisa yalingane na kile ulichopanga kukifanya. Sasa leo tunataka kuzama zaidi ili tupate kuona hawa watu tunaowaendea ni watu namna gani. Mvuvi anapotaka kwenda kuvua samaki kwa mfano, hufanya utafiti kwanza. Hana budi kujua anawaendea samaki wa namna gani, wakoje, wana tabia gani. Akijua tabia za wale samaki anaotaka kwenda kuwavua, anaweza kujua mbinu gani za kutumia ili kuwavua. Itakuwa ni vigumu kwa mfano kumvua nyangumi au papa kwa ndoana, na tabia za papa au nyangumi baharini ni tofauti kabisa tabia zake na samaki wadogo wadogo kama sato na kadhalika. Kwa sababu hii hatuna budi kuwajua hawa tunaoendea wakoje kiroho. Tukifahamu tunaweza kujua kabisa waziwazi. Bila maombi haiwezekani. Tunaweza kujua kama tukienda sisi kama sisi, ukienda wewe kama wewe, kwa sababu tuna maarifa mengi kichwani, una maandiko mengi kichwani, utaenda na kurudi bure. Kama hutaenda na Yesu, kama hutaenda na Roho Mtakatifu, ambaye ndio anaweza kubadilisha hali zao za kiroho, utakuwa kama unaweka maji kwenye gunia, haiwezi kujaa. Sasa ingechukua saa nyingi sana kuangalia kila tabia au kila andiko linalozungumzia hali ya kiroho ya wenye dhambi na yale yanayoambatana katika ulimwengu wa roho tunapokuwa tunakwenda kuwahubiri Injili. Lakini kwa haraka haraka tutaangalia mambo kadhaa ambayo yatatupa picha kwamba hii kazi ya kuwabadilisha hatuiwezi sisi. Katika Yohana sura ile ya 15, Yesu Kristo anazungumzia juu ya kuzaa. Katika mstari wa 8 anasema, hivyo utukuze Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Anazungumzia mwanafunzi anatakiwa kuzaa. Tawi lisilozaa litakatwa, tawi lisilozaa litaondolewa, mstari wa 2. Lakini anazungumza sasa kwa habari ya kuzaa. Katika mstari wa 5 anamaliza na kusema, pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Tukielewa hii tabia za kiroho, hali ya kiroho walionayo hawa, ndio tutapata kuelewa vizuri zaidi kwamba bila maombi, bila kumshiriki, bila kuhakikisha tunakwenda na Yesu, tunakwenda na Roho Mtakatifu katika hii kazi, tunaweza tukapata matokeo feki. Sasa tuende hatua kwa hatua kuangalia hali hizo. Kwanza, watu hawa ni wanafiki. Wale tunawaendea ni wanafiki. Unaweza kuona kwa nje wanamheshimu Mungu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali kabisa. Katika Marko sura ile ya 7 mstari wa 6, Marko 7 mstari wa 6, Marko 7 mstari wa 6 tunasoma, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Neno unafiki linapotumiwa na Yesu Kristo katika lugha ya asili ya Kiyunani linazungumzia juu ya waigizaji ambao katika michezo ya kuigiza mtu anaweza akawa ni mwanaume akaigiza kama mwanamke, mwanamke akaigiza kama mwanaume, sio mwanaume lakini akaigiza kama mwanaume, akaigiza kama bosi kazini wakati yeye sio bosi kazini, akaigiza kama jambazi wakati yeye sio jambazi. Kwa hiyo unafiki ni kufanya kile ambacho kwa nje unaonekana unafanya kitu fulani, lakini kwa ndani sivyo ulivyo. Mioyo yao iko mbali. Kwa hiyo tunawaendea wanafiki ambao wanaweza hata kunyosha mikono yao juu kabisa, tukaongoza sala ya toba, Tukasema tumerudi, watu wengi wameokoka, lakini walikuwa wanafanya unafiki tu, hakuwa wanamaanisha kuokoka. Na wale ambao ni watendakazi ambao wamekuwepo miaka kadhaa hapa wanakumbuka nyakati zile ambazo tumekuwa tunapitisha fomu kadha wa kadha, watu wananyosha mikono wengi kuokoka, labda kwenye crusade au katika ibada mbalimbali hapa. Utaona unapewa fomu, naenda kumfuatilia mtu ambaye amejaza, lakini unashangaa anafika kule anakwambia, unaenda unampongeza, nimekuja kwako kwa sababu ulijaza fomu hii kwamba uliokoka siku fulani, nimekuja ili tuzidi kuelekezana maneno ya Mungu. Unashangaa anakwambia, mimi sijaokoka kabisa. Haujawahi kukutana na hayo? Sasa alipokuwa ananyosha mikono ilikuwaje? Ndani yao kuna unafiki. Anaweza kufanya anachokifanya, lakini moyo wake uko mbali kabisa, mbali kabisa. Na ukadanganyika kwamba kuna matokeo, wakati matokeo sio halisi. Na roho ya unafiki ambayo inatokana na shetani anayefanya kazi ndani yake, kwa sababu yuko katika ufalme wake, hatuwezi kuiondoa sisi kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu. Na kama tunakwenda tu, tunaweza tukaenda kama nilivyosema na tukadanganyika, na ukakuta wakati mwingine kama unajaribu kufanya kuwafuatilia wale ambao unajua wamekata shauri, ukaona matokeo ndio hayo, wanajibu vingine tu, kama vile hawakuwahi kukata shauri. Kwa hiyo hatuna budi kujua tunawaendea wanafiki, na sasa tunawezaje kuwabadilisha wanafiki bila maombi? Ndio maana Yesu akasema tawi lisilozaa kweli litaondolewa, litakatwa. Mkizaa sana mtakuwa wanafunzi wangu. Lakini mkumbuke, tawi likiwa ndani ya mzabibu ndio litaweza kuzaa. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sio tu tunawaendea wanafiki, lakini pili tunawaendea wana wa Ibilisi. Katika Yohana 8 mstari 44, Yohana 8:44, Yesu akasema juu ya wenye dhambi hawa, akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Tuseme wote hivyo, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Tunawaendea watu ambao baba yao ni nani? Na kazi tunayoiendea sasa, maana yake tunaenda kuwatenganisha na baba yao, halafu tuwaweke chini ya baba mwingine. Kazi hiyo ni ngumu sana. Jaribu kuwaza katika ulimwengu wa mwili kwamba uende katika familia fulani ambayo kuna baba na watoto wake, halafu uende washawishi mpaka wabadilishe mawazo yao, watenganishe wale watoto na baba yao, wakufuate wewe, halafu uwape baba mwingine. Shughuli hiyo ni nyepesi? Ni nyepesi. Ndicho tunachokwenda kukifanya kwa kufanana katika ulimwengu wa roho. Hawa ni wana wa Ibilisi, na tunakwenda kuwatoa kwa baba yao, tunaenda kuwatenganisha na baba yao, tunaenda kuwaambia baba huyu hawafai, baba huyu si mzuri, achaneni naye, tokeni katika nyumba lake. Yuko baba mzuri, twendeni, mtakwenda kuanzia sasa kwa watoto wa yule baba.
Ndicho tunachokwenda kuambia katika Injili. Sasa kama tunakwenda kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa jitihada tu na maarifa yetu, hatuwezi kuwatenganisha na baba zao, hatuwezi kuwatenganisha na baba yao Ibilisi. Sio ile tu, lakini hapo hapo Yohana 8:44 tunapata jambo la tatu: tamaa za Ibilisi ndizo wazipendazo kuzitenda. Yohana 8:44 pale pale tulipokuwa, Yohana 8:44 Biblia inasema ninyi ni baba yenu Ibilisi, lakini sio ile tu, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Ni wana wa Ibilisi. Nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja siku chache zilizopita, nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja ambaye yuko katika nchi ya Denmark. Niliwahi kwenda kuhubiri kule mwaka 1999, na sasa alikuwa anatamani kama tungekwenda tena kuhubiri kule Denmark. Sasa nikawa namuuliza, vipi hali ya watu wa Denmark kiroho inaendeleaje? Denmark ni nchi ya ajabu sana kiroho. Ni watu ambao ni nchi ndogo lakini yenye uwezo mkubwa sana wa kimaisha, na wale watu wanajiona sana, wanadai kwamba wao ndio watu weupe kuliko watu weupe wote duniani. Ni watu wa majigambo, ni watu ambao ndani yao hakuna Mungu kabisa. Ndio nchi ya kwanza kuhalalisha mambo ya ushoga duniani. Hii ndio nchi ya kwanza, ndio iliyofungua huo mlango. Uchafu wote wa ajabu ajabu duniani unaanzia Denmark. Kwa mfano saizi kule Denmark kuna madanguro ambayo mtu anafuga wanyama mbalimbali, farasi, ng'ombe na kadhalika. Alafu anawaita watu kwa kutangaza, wanatangaza kabisa kwenye magazeti na vyombo vingine vya habari kwamba wanakuja kufanya uasherati na wale wanyama kwa fedha. Ni vitu vya ajabu sana, vinaanzia pale alafu ndio vinasambaa sehemu mbalimbali duniani. Sasa nikamuuliza hali ikoje? Maana kule vigumu sana kuona watu wanaenda kanisani, vigumu mno. Serikali imejenga makanisa, kwa hiyo yako makanisa mazuri sana, kama ni majengo mazuri sana makanisa kila mahali nchini, lakini hayana watu. Wanakuja tu wanafanya usafi mle, wanaondoka. Unaweza kwenda kwenye kanisa moja ukakuta kanisa kubwa zuri sana, lakini wako watu wawili au mmoja, na wale wazee sana. Na uzee wa kule sio kama uzee wa kwetu. Kule ni kawaida ukuta watu wana miaka 90, 95, 100, ni kawaida. Kwa hiyo ni wazee sana hivi ndio unaweza kukuta watu wawili kanisani. Huwezi kukuta kijana, ngumu sana. Ukikuta kanisa wanasema kanisa kubwa, hasa na watu 8, 10, ni kanisa kubwa sana. Sasa nikamuuliza, vipi, miaka mingi imepita tangu nije huko, kuna hali gani kiroho? Anasema hali imezidi kuwa mbaya. Anasema watu utafikiri waende wazimu. Anasema kila mtu anatafuta kujaribu kitu kipya. Anasema wana asili ya kutaka, kila mtu anataka kufanya kitu kipya. Anasema sasa hivi unakuta Wazungu, huwezi kuamini, wazungu mtu anatafuta, anawaambia watu anataka kula mavi. Kwa hiyo nataka mavi yako. Ukienda kujisaidia nipe nile nione yanafananaje. Wengine wanaomba mikojo ya watu wanywe. So ni vitu vya ajabu, huwezi kuamini. Kwa sababu juzi hapa mtu mmoja akatangaza kwenye page yake ya Facebook. Akasema mimi nataka, akatangaza kwenye blog yake akasema nataka nionje nyama ya mtu. Kwa hiyo nataka kula mtu. Sasa nataka mtu yeyote atakayejitokeza ambaye yuko tayari ni mle, ajitokeze ili ni mle. Akajitokeza mtu naye kwenye blog akasema na mimi nataka niliwe. Jaribu kuwaza. Anasema yule mtu alijitokeza kwamba niko tayari kuliwa na mimi nataka nionje kuliwa. Akajileta. Yule mtu aliyetangaza vile akamchinja yule mtu. Akamchinja, akamchuna, akaanza kula nyama. Akakamatwa. Alipokamatwa sasa anapelekwa polisi. Anasema mimi nimefanya kosa gani? Nimetangaza nataka nimle mtu akajitokeza, nataka niliwe. Kwa hiari yake, kwa mapenzi yake. Sasa nilichokosea nini? Hawa ndio watu tunataka kwenda kuwahubiria Injili. Jaribu kuwaza. Unakwendaje kwa akili zako? Unakwendaje kwa akili zako? Unakwendaje kuwabadilisha hawa watu? Tamaa za Ibilisi ndizo wapendazo kuzitenda. Ukisoma mstari huo unaendelea, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo na wanataka kuua. Kama hivyo. Vitu vya ajabu ajabu, yeye ni mchafu na wanataka kuwa wachafu. Ushetani ndio kwao raha yao. Sasa tunakwenda kuambia hivi vitu mnavyovipenda viacheni, halafu tunawatangazia wachukue vile wasivyovipenda. Hiki tunachowapelekea hawakipendi, kumbuka. Sasa tunawapelekea wasichokipenda, halafu vile wanavyovipenda waviache. Ndio tunaenda kuwashawishi hivyo. Pombe unayoipenda wewe iache, usinywe pombe tena. Sigara unazopenda wewe ziache. Uasherati unaopenda wewe uache. Dansi unazopenda wewe ziache. Halafu tunawapa vile wasivyovipenda, tunawaambia waache pombe, wanywe soda. Tamaa za Ibilisi ndizo wapendazo kuzitenda, na wanajivunia uasherati wao, wanajivunia ulevi wao. Sasa tunakwendaje kwa akili? Tunawezaje kuwabadilisha? Yesu akasema mkizaa sana mmekuwa wanafunzi wangu. Lakini akasema pasipo mimi, kama mnakwenda tukufanya hii kazi, pasipo mimi yatawapata yale yale. Mtafanya kazi ya kuchosha usiku kucha, msipate matokeo yaliyo dhahiri. Nne, mioyo yao ni mizito. Mathayo 13 mstari wa 15. Mathayo 13 mstari wa 15. Mathayo 13 mstari wa 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito. Ukisikia mtu anasema yani nilipanga kwenda, lakini kila nikijaribu kwenda moyo wangu unakuwa mzito sana. Kwa hiyo nimegairi. Inapotajwa moyo mzito ni kwamba Hawa watu ni watu ambao ni wazito sana kuamua kutoka katika hali walionayo. Ni wazito sana kutoka katika hali walionayo. Ndio hawa tunaokwenda kwao, tunataka wabadilike, waokoke. Sio hivyo tu, lakini masikio yao, hilo ni tano sasa, hapo hapo Mathayo 13:15, masikio yao hayasikii vizuri au hayasikii vema. Unaweza kuona ukaona wanasema yani wametulia kabisa, yani nilikuwa nazungumza, yani kelele kelele, ubishi wote wakatulia, ukaja ukazungumza, yani kweli walinisikiliza tuli kabisa, wametulia kama maji kwenye mtungi. Sawa, wametulia, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho masikio yao hayasikii vizuri. Maanake wao unazungumza, unafikiri wanakusikia, wanakuelewa, kumbe masikio yao hayasikii vema. Unazungumza na viziwi. Hebu jaribu kuwaza, hebu jaribu utie bidii uzungumze na mtu ambaye hakusikii, halafu uje useme yani ametulia tuli. Ndivyo tunavyo katika ulimwengu wa roho ndicho tunachokifanya tusipoomba kabla ya kazi. Yesu Kristo anazungumza hapo hapo Mathayo 13:15. Mathayo 13:15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na kwa masikio yao hawasikii vema. Katika Yohana 8:43, Yohana 8:43 inasema hawawezi kulisikia neno la Mungu. Hawawezi kulisikia neno la Mungu. Yohana 8:43. Sasa tusome hapo. Yohana 8:43. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu. Ni viziwi wa kiroho. Unaweza kuzungumza nao ukafikiri amekuelewa, ukaona hata wanachukua hatua, kama ni sawa na kiziwi ambaye anaweza kufanya tu kitu fulani ukafikiri ameelewa, kumbe anafanya bila kuelewa kwamba hata ulisema nini. Anaweza kunyosha mikono ukaona amekata shauri, kumbe haelewi hata anachokifanya. Wana masikio lakini hawasikii. Sita, macho yao wameyafumba, manake ni vipofu katika macho, ni vipofu. Bado hapa hapo ni Mathayo 13:15. Sasa labda tusome mstari mzima. Mathayo 13:15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema. Sasa kinachofuata, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Hii ndio kazi ya Ibilisi ambayo ameifanya ndani yao. Amewaziba masikio, amewaziba macho, hawasikii, hawaoni, na mioyo yao ni mizito. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza na vipofu wa kiroho na viziwi wa kiroho. Na kwa nini ameyaziba masikio yao?
ya moto. Amewaziba macho wasione, wasije wakaelewa kwa mioyo yao, halafu wakabadilika. Kuongoka ni kubadilishwa, wasije wakabadilishwa. Hebu jaribu kuwaza. Sasa hawa tunawaendea tu kichwa kichwa, tunawaendea tu kwa akili, tunawaendea tu kwa uzoefu. Utapiga kelele ya maandiko mengi, anakusikiliza, lakini katika ulimwengu wa roho matokeo ni hamna kitu. 7, pale mwanzo tumeona wamepofushwa macho. Katika 6 macho yao wamefumbwa, wamepofushwa macho. Lakini hii mbaya zaidi, wamepofushwa fikra. Ndio 7. Ni afadhali kupofushwa macho, lakini kupofushwa fikra maana yake mtu huyu ni, tungesema ni kama zezeta, maana yake akili yake haiko sawa. Akili imepofushwa na kwa lengo moja, nuru ya Injili isimzukie mtu huyo. Ndio Ibilisi amefanya kazi nzito sana ndani ya watu hao kuhakikisha hawaji katika ufalme wa Mungu. Wakorintho sasa, Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, yani imefichika au haieleweki, imesitirika kwa hawa wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, yani Ibilisi, amepofusha fikra zao wasioamini. Kwa sababu gani? Isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Sio tu wamepofushwa macho, wamepofushwa fikra. Kwa hiyo unazungumza na mtu ambaye akili ya mtu haiko, ni zaidi ya zezeta katika ulimwengu wa roho, na unataka kujaribu kubadilisha mtu wa namna hiyo kwa sababu unajua maandiko, una maarifa mengi, utakuwa kama unatwanga tu maji kwenye kinu. 8, ni watumwa wa dhambi. Ni watumwa wa dhambi. Mtumwa maana yake hana uhuru wa kufanya anachotaka, analazimika kufanya kile cha yule anayemtumikia. Hawa ni watumwa wa dhambi. Sehemu nyingine nasema ni watumwa wa dhambi, Yohana 8:34. Yohana 8:34. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Lakini Wakorintho wa pili sasa 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Wakorintho wa pili 10:4 mpaka 5. Kuna ufafanuzi. Fikra zao zimetekwa nyara. Ukiwa unakwenda katika mapambano ya vita, alafu na yule adui unamteka, sasa umemteka nyara, unaenda unamtumikisha vyovyote unavyotaka. Sasa ni kama chombo chako tu cha kutumia. Sasa akili yao, fikra zao, fikra zimetekwa nyara kabisa.
Kwa hiyo ni watumwa. Ndio maana utakuta kabla hata hajawaza chai, kabla hajawaza kunywa chochote asubuhi, anawaza sigara. Ni mtumwa, anatumikishwa, analazimishwa. Miaka ya zamani sana hiyo, wakati nafanya kazi Jumuiya ya Afrika Mashariki, miaka ile ya zamani sana, nilikuwa nafanya kazi mmoja mwenzangu ambaye huyu ilikuwa wakati tunakwenda kupokea mshahara, akiwa hana hela ni mtu mzuri sana, mnazungumza, mtu mzuri sana, mnaelewana vizuri. Lakini ile tu wakati mnapokea mshahara, akishashika hela, yani zikishakuwa mikononi, pale pale macho yanabadilika. Unamwangalia tu pale kabisa, yani tayari macho yanazunguka. Akitoka tu pale nje, basi ni kama kuna kitu kinampeleka, na yani gari atakalolikuta, kama amekuta basi pale nje, lile basi atalipanda bila kuuliza linaenda wapi, na anaendelea hivyo hivyo, atakwenda kunywa pombe mpaka zikiisha ndio anarudi. Kama itamchukua wiki mbili, kama itamchukua muda gani, ndio atarudi. Anakunywa pombe baa, wakati baa zimeshafungwa, yeye anasema mnifungie humu ndani. Ana makesi ya pombe yale, na mabamaidi wanasema wanataka wanafagia, yeye anafanya kuinua tu miguu, wanafagia kwa chini, anaendelea na pombe. Na akishamaliza ile hela yote, manake hana sasa cha kunywa. Ni mtu mzuri sana. Ni utumwa sasa, unatumikishwa kabisa. Na akimaliza tu anasikitika sana kwamba sasa amefanya kazi. Nyakati zile mishahara ilikuwa mizuri sana, yani mshahara mdogo, lakini ulikuwa unaweza, sio mshahara mdogo, ni mishahara mikubwa sana kwa nyakati zile, na mtu anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Nyakati zile vitu vilikuwa bei ndogo sana, bei ndogo sana, sio kama leo. Unaweza kununua furniture nyingi nzuri sana kwenye sebule yako kwa shilingi 100. Mtu yule amekaa miaka mingi, lakini hata kijiko cha chai hana, na fedha nyingi sana nzuri. Ni utumwa hasa. Fikra zimetekwa nyara. Sasa ndio tunakwenda kuteka nyara fikra zake sasa, tuzigeuze, tuziteke nyara sisi, ili awe mtumwa wa Kristo. Bila Kristo, nasema mpaka hapa ni rahisi? Ni rahisi? Ndio maana tunafanya kazi ya kuchosha. Nikiuliza matunda yako wapi, unaanza kuangalia kushoto na kulia. Bwana atupe ufunuo huu leo. Nasema Bwana atupe ufunuo huu leo. Ndio maana tukisema tuombe, tuombe. Hata kama Roho Mtakatifu anatupa nafasi kabla neno mtumishi wa Mungu atakuja, lakini tumia nafasi hii kuomba. Omba kwa ajili ya huduma yako ya Injili wiki inayofuata. Kwa bidii, ukijua unawaendea watu wa namna hii, omba kwa bidii. Ukijua unataka kwenda kuhubiri kwenye basi baada ya kutoka katika ibada, ukijua wale unaoendea kwenye basi ni watu wa namna hii. Yesu aliona yote haya, akasema kweli na watumwa mwende mkazaa matunda na matunda yenu yapate kukaa, lakini pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. 9, akili zao zimetiwa giza. Waefeso 4:17. Waefeso 4:17. Waefeso 4:17 mpaka 18. Waefeso 4:17 mpaka 18.
Basi anasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza. Jaribu kuwaza, fikra zao zimetekwa, wamepofushwa fikra, lakini bado zimetiwa giza kabisa, yaani zimesilibwa kwa giza. Sio hilo tu, lakini wamepungukiwa akili katika mambo ya rohoni. Wana akili katika kutenda mabaya, lakini katika kutenda mema, katika mambo ya rohoni hawana maarifa kabisa. Unaweza kufikiri labda kwa sababu nazungumza na mtu msomi ana degree ya kwanza au ya pili au ya tatu, labda atanielewa zaidi. Hao ndio watashangaa. Hao watu wamepungukiwa akili kabisa. Hata kile kitu ambacho ungetarajia huyu kwa sababu ni msomi anaanza kukielewa haraka, utashangaa huyu ndio haelewi kabisa. Utashangaa mapadri ambao wanasoma, wanakwenda maseminari, wanakwenda katika vyuo, hawaelewi hata kuokoka ni nini. Sasa wanasoma nini? Ukishakuwa mwenye dhambi ni amepungukiwa na akili kabisa, maandiko yanasema. Yeremia 4:21. Yeremia 4:21. Yeremia 4:21. Ni mstari wa 22 sio 21. Yeremia 4:22. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Hawana ufahamu, ni wapumbavu. Ndio hiyo inakuja hapo kwenye 10. Ilikuwa 9, akili zao zimetiwa giza, ambayo ndio inafafanuliwa hapa, wamepungukiwa akili katika mambo ya rohoni. Sasa 10, kuna ujinga ndani ya mioyo yao. Waefeso 4:18. Waefeso 4:18. Pale tulipokuwa Waefeso 4:18 sasa, ambao akili zao zimetiwa giza na wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Katika Timotheo wa kwanza 1:13 nasema alikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini alitenda mambo hayo kwa nini? Kwa ujinga. Uko ujinga ndani yao, ndani ya mioyo yao. Ndio hiyo hawana ufahamu. Tumeona katika Yeremia 4:22 ni wapumbavu. Yeremia 4:22 hawana ufahamu, ni wapumbavu, ujinga umo ndani ya mioyo yao. Ni mtu yule yule, ni mmoja ana yote hayo. Ndio wakati mwingine unaweza kumlaumu kwa yale anayofanya, kumbe sio yeye, anaumwa. Ndio sehemu nyingine anaita maradhi ya moyo, maradhi ya rohoni. Wana hali mbaya sana katika ulimwengu wa roho. 11, mioyo yao ni migumu. Waefeso 4:18, hapo hapo bado naendelea kuelezea juu ya tabia za watu hawa tunaoendea. Wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kuna ugumu, sio tu uzito, ni ugumu. Ni wagumu sana kuamua.
kumgeukia Mungu. Ni wagumu sana kuamua kuacha dhambi, wagumu sana. Mioyo yao imefanya kuwa migumu kabisa. 12, wamekufa ganzi kiroho. Mtu akiwa amekufa ganzi, maana yake husikii. Yaani mtu anaanza kuchoma, anakuchoma, lakini unaona kama ni kidudu tu, husikii hata maumivu. Wamekufa ganzi hawa. Waefeso 4:19. Waefeso 4:19, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu. Wanavuta sigara, wanafanya wanayofanya. Wewe unamwangalia mtu unamhurumia, lakini yeye amekufa ganzi, haoni matatizo, haoni shida ya yale anayofanya. Unamhurumia kama hivyo kwamba pombe inamtumikisha, yanakushangaa wewe, yeye amekufa ganzi. Watu namna hii, ndugu zangu, tunaweza tukawabadilisha? Nauliza, tunaweza tukawabadilisha kwa nguvu zetu? Tunaweza? Yohana 15 hiyo hiyo ndio anasema, si mimi mlionichagua, ni mimi niliowachagua, nami nimewaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Lakini msingi, pasipo mimi hiyo kazi ninayowapa hamuwezi. Kama mnafikiri mnaweza, nendeni tu. Ndio maana ametuacha tumekwenda kwanza, halafu tumeona tuliokutana nayo. Ukisikia hivi sasa ndio kuna kitu fulani kinaingia. Kweli si kweli? Ndio umekuwa unaomba sawa, lakini kuna ile Bwana, sasa nataka kwenda kuhubiri, twende pamoja katika jina la Yesu, amen. Hiyo huwezi kuwatoa hawa hivi, huwezi kuwatoa hivi kwa namna hiyo. Chochote upandacho ndicho utakachovuna. Ile kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Lazima uweke nguvu ya maombi ya kutosha, upande maombi ya kutosha kama unataka kuona matokeo makubwa zaidi. Ndio maana unaona kama crusade tunafanya Lubumbashi, maombi mazito yanayofanyika hapa usiku na mchana, ndio unaona yanayofanyika kule. Na unaona mabadiliko ya kweli ya kweli ambayo yanadumu miaka, lakini yanatokana na maombi. Ondoa maombi, yote ni mchezo wa kuigiza. 13, hawana imani. Timotheo wa kwanza 1:13 anasema sio tunalitenda hayo kwa ujinga, lakini na kwa kutokuwa na nini? Na imani. Ndani yao hamna imani. Hamna imani kwamba mtu anaweza kuishi duniani bila kutenda dhambi, akaishi maisha ya utakatifu. Imani hiyo haiko. Unazungumza naye hata kama angekusikiliza, lakini hana imani, inakuwaje? 14, hawana uwezo wa kujizuia nafsi zao. Timotheo wa kwanza 5:6. Wanatajwa hapa mtu ambaye hawezi kujizuia nafsi yake, ndio hawa. Hawezi kujizuia kufanya anayofanya. Ni kama anapelekwa tu, kama anapelekeshwa kama mashine. Anajikuta ameshafanya uchafu ule. Mtu mmoja aliwahi kuniandikia barua. Sasa mchungaji, sina mtu mwingine anaweza kumuelezea. Yaani mimi mambo ninayofanya ni ya kutisha, ya uchafu, ya uchafu. Anaelezea hayo, wala hayafai kueleza hapa. Lakini kuna mahali ambapo nakaa nasema kwa nini mimi niko hivi? Na sasa nitafanyaje mchungaji? Amepata ka ufunuo kadogo ambako kanampa kujihuzunikia, lakini hawezi kujizuia nafsi yake, anapelekwa tu.
15 wamekufa ingawa wako hai. Timotheo wa kwanza 5:6 hiyo hiyo, asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Hey, kumbe tunaenda kuwahubiria maiti. Hiyo mzito zaidi, nafikiri ndio hiyo ya mwisho. Tunaenda kuwahubiria maiti. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie kumbe tunaenda kuwahubiria maiti. Shughuli rahisi hiyo. Shughuli rahisi hiyo. Hebu tafuta maiti huko mochore, alafu anza kumhubiri. Uone kama atanageuka. Hivyo hivyo alivyo ndio yuko hivyo hivyo. Hata ungemaliza mwaka hapo. Ndiyo anasema katika Waefeso 2 ni wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zao. Waefeso 2:1. Hawa ndio tunaenda kuwahubiria. Jaribu kuwaza. Matokeo tunayapataje bila huyu Yesu mwenye uwezo wa kufufua kwenda pamoja nasi? Tukienda na huyu mwenye uwezo wa kusema Lazaro toka huku nje, atawafufua watu hao. Ataweka uzima ndani yao. Ataondoa uzezeta ndani yao. Atawafanya vipofu kuona tena. Atafanya viziwi kusikia tena. Atafanya mioyo mizito kuondoka katika uzito wake. Ataondoa ugumu wa mioyo yao. Uzezeta wote utapukutishwa. Atawafanya kuwa na akili katika mambo ya rohoni. Bila huyu hakuna tunachoweza kufanya. Sio hilo tu. Lakini tunapokuwa tunakwenda kuhubiri, wako maajenti wa ibilisi ambao wanakwenda pamoja nasi pia. Paulo mtume alikuwa anakwenda kuhubiri, akawa anahubiri, akawepo mtu mmoja anaitwa Elima mchawi, ambaye alishindana, yule mtu alianza kuonekana anataka kupokea mahubiri ya Paulo, akaingiza ndani yake moyo wa kuiacha imani, asiendelee kumsikiliza. Matendo 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Matendo 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Mchawi anataka kuingiza ile roho ya kuiacha imani. Ukisikia wachawi wako katika mji fulani, wachawi wako katika kijiji fulani, kazi ya wachawi ni hii. Moja kati ya kazi za wachawi ni kuingiza moyo wa kuwa mbali na imani ya wokovu ndani ya watu wenye dhambi. Ukisoma mistari inayofuata hapo katika Matendo ya Mitume 13:9 mpaka 12, Paulo alipambana na ile roho, alipambana na yule Elima mchawi, akashughulika naye kikamilifu. Ndio akamfanya, alivyoshika adabu yule mchawi, na yule mtu akapokea lile neno. Bila hivyo hatuwezi kuona matokeo. Katika Matendo 13, tunasoma hapo 9 mpaka 12. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, waje kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nao utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiu kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Alipomshikisha adabu yule mchawi, ndipo yule liwali alipoona aliyotendeka akaamini, akiyastajabia mafundisho ya Bwana. Ndio anafunguka na alipokea neno. Sio hilo tu, Katika Mathayo 13 mstari wa 18, neno tunalolipanda ndani ya watu hawa, tukitoka hapo mwovu analinyakua. Kwa hiyo inaweza kuwa tumeomba, lakini ndio maana lazima tuombe baada ya pale vile vile. Tumeshahubiri, lazima tuje kwa maombi tena, kuzidi kuwafunikiza mbele ya maombi wale ambao wamelipokea neno, au sio lile neno linanyakuliwa, linatolewa, inakuwa kama vile hajawahi kusikia tena. Kwa hiyo kumfanya afike kanisani ni shughuli nzito sana. Ndugu zangu, mpaka hapa itoshe tu kusema bila maombi hatuwezi kuona matokeo ya kuridhisha. Ndio maana tukasema mikakati ya kuhubiri lazima iambatane na mikakati ya nini? Ya kuomba. Bwana tusaidie kuomba kwa bidii zaidi kuanzia leo. Tukiomba zaidi, kuna kitu kinakuwa kimefanyika, hata kama ukioni, kuna kitu cha dhahiri ndani ya wale watu wanaokata shauri. Lazima watakuwepo watu waliobadilishwa. Hata wapo wanafiki, hata wako nini, lakini hutakosa watu wa kwako. Kwa wengine itakuwa matunda 30, kwa wengine 60, na kwa wengine 100, lakini hutakosa wa kwako. Amen. Amen. Kwa wengine asilimia 30, kwa wengine asilimia 60, kwa wengine inaweza kuwa wote 100. Lakini ni kwa maombi. Ni kwa nini? Hamna kitu kwa kuwa tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipopata kitu. Lakini kwa sababu wewe upo, hebu tufanye tena. Nyavu zikajaa mpaka kukatika. Hebu tufanye tena. Hebu tufanye tena. Lakini twende na Yesu. Tukipanga mikakati kisection, kizoni, lazima iwe kweli, tudhamirie, tujue. Bila hivyo tunafanya tu ili mradi. Tunataka kufanya ili mradi tu. Tutaona matokeo ya tofauti tena. Tusimame mbele za Bwana.